Tukio hili ndio mzizi wa jambo mwaka huu majira ya jioni juu ya kukamatwa kwa waandishi wa habari wenzetu Jonathan Musa wa Mwananchi na Sylvester Bulengela wa kituo cha runinga cha Star TV. Hawa wote walikuwa ni waandishi wa mkoani Mwanza. Lakini pia wiki hiyo hiyo kuna katibu wa Njombe Press Club Bwana Hamisi Kisapa naye alikamatwa. Hadi tunapoongea hivi sasa waandishi hao wote wapo nje kwa dhamana, na dhamana ni haki yao. Waandishi hao walikamatwa na jeshi la polisi eneo la Nyakato, hao wawili Nyakato National, wakiwa kwenye mkusanyiko wa watu waliokizunguka kituo cha polisi kutaka kujua habari za uwepo wa watu waliokamatwa na vichwa vya watoto wadogo. Japokuwa taarifa hii haikuwa na ukweli wowote ule. Na matokeo yake jeshi la polisi liliwashika baadhi ya watu wakiwemo waandishi wa habari wenzetu. Tukio hili, ndugu wanahabari, ni mwendelezo wa matukio yanayowakumba wanahabari Tanzania nzima, sio Mwanza tu, Tanzania nzima. Ukienda Dar es Salaam yametokea, ukienda Iringa yametokea, ukienda Morogoro yametokea, ukienda Njombe, ukienda wapi, sehemu kubwa ya Tanzania waandishi wa habari wamekuwa kwenye mazingira magumu ya kukamatwa wanapotekeleza wajibu wao kadri ya maelekezo ya kazi zao za uandishi wa habari. Sasa mazingira yenye utata ya ukamataji ni yapi? Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na matukio ya waandishi wa habari kukamatwa wakitekeleza majukumu yao kama nilivyoongea. Matukio haya yamekuwa yakijirudia na kuongezeka, jambo ambalo linatia shaka, na hii inatoa tafsiri ya kuwa jeshi la polisi nchini haliwachukulii waandishi wa habari kama wadau muhimu katika kukomesha uhalifu, na badala yake waandishi wa habari wamegeuzwa maadui na wahalifu wanapotekeleza majukumu yake. Hiyo ndiyo tafsiri, kushikwa kwa waandishi wanapotekeleza shughuli zao, badala ya kuchukuliwa kama ni wadau muhimu kwenye swala la uhalifu, wenyewe wamekuwa sasa ni sehemu ya uhalifu. Yapo matukio yenye ushahidi wa wazi yenye kuonyesha ushahidi mara baada ya waandishi kukamatwa. Wameonyesha vitambulisho, lakini bado jeshi la polisi limeendelea kuwashikilia pasipo kuheshimu utambulisho wao au kufanya jitihada za kuwasiliana na waajiri wao au taasisi za kihabari ambazo ni wadau wakubwa sana wa jeshi la polisi. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi, jeshi la polisi lina wadau na waandishi wa habari ni wadau wakubwa na taasisi za kihabari, lakini jeshi la polisi inapotokea matatizo alivuki kutumia jicho la ziada la kwenda kwenye hizo taasisi kujiridhisha kama je, wale waandishi wa habari ama si waandishi wa habari. Kwa mfano, tukio lililotokea Mwanza, tungeweza kupigiwa simu labda Mwanza Press Club, ingeweza kupigiwa simu UTPC, ingeweza kupigiwa simu Ukwama, ingeweza kupigiwa simu OJADACT kwamba kuna waandishi wenu ni 1 2 3, kwa sababu sisi tumekuwa ni kama taasisi ambazo tunafanya kazi na jeshi la polisi, lakini mara kwa mara itokei hivyo, na matokeo yake waandishi hujikuta kwenye wakati mgumu. Ndugu waandishi wa habari, sheria ya kupata taarifa, yani the Access to Information Act ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018, sheria hii inakinga dhidi ya watu wanaokumbatia taarifa na inawapa mamlaka waandishi wa habari kwenye kutafuta taarifa sehemu yoyote kwa ajili ya watu kupata habari. Vile vile kwamba sheria hii haikinzwi, bali ni maeneo yaliyokuwa yana katazo la kisheria ambapo vituo vya polisi havijaainishwa kisheria kwamba sehemu hizi sio sehemu ambazo mwandishi wa habari aweze akasogea na kufanya kazi zake. Tunapozungumza kwamba kuna sheria nyingine ambazo zinatamka wazi, tunafahamu kwa mfano kuna sheria ya usalama wa taifa, tuna sheria ya magereza. Hizi ni sheria wazi ambazo zinaainisha masehemu husika ambayo waandishi wa habari wanajua, lakini sehemu ya vituo vya polisi sio sehemu yenye katazo, na hakuna sheria yoyote ambayo inatoa katazo dhidi ya mwandishi wa habari kwenda kutafuta taarifa na kuweza kuzirusha. Lakini tukumbuke tu kwamba vitendo kama hivi vya kuwakamata waandishi wa habari vinakiuka katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ambayo inatoa haki ya mtu kutafuta, kuchakata na kutoa taarifa. Lakini vizuri zaidi tamko la dunia au tamko la ulimwengu la haki za binadamu ibara ya 19 nayo inatamka. Lakini tuna matamko ya kikanda na matamko ya kimataifa nayo yanatamka haki ya waandishi wa habari kufanya kazi zao. Kwa hiyo hapa pana utata mkubwa sana wa weledi juu ya sheria. Lakini nini maana ya mgongano wa kitaaluma kwenye kutekeleza majukumu? Sisi tunauona kuna mgongano mkubwa sana wa kitaaluma. Nchini Tanzania kumekuwa na mgongano mkubwa wa ufanyaji kazi kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari.
Kuna wakati jeshi la polisi linajisahau na kudhani lenyewe ndilo lenye jukumu la kufanya kazi na sio sekta nyingine, hususani tasnia ya habari. Hii inaminya haki ya watu kupata taarifa na uhuru wa vyombo vya habari nchini. Na mwishoni, hali kama hii inalipaka taifa letu matope, kwa sababu matukio haya yanatumika kwenye kuiweka Tanzania ipo kwenye lenki gani za kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu wenzangu waandishi wa habari, kwa miaka mitatu mfululizo lenki ya Tanzania kwenye kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari imekuwa ikishuka kila kukicha. Kwa hiyo moja ya sababu ukiwauliza watu ni matukio kama haya. Mfano, katika vurugu hizo zilizotokea, kwa mfano katika mkoa wa Mwanza, Nyakato National, jeshi la polisi lilitekeleza majukumu yake kwa misingi ya weledi wake vizuri sana, lakini liliwazuia waandishi wa habari kuendelea na majukumu yao kadri ya misingi na weledi wa kihabari, na kuona mkusanyiko ule una fursa za kupata, kuchakata na kutoa taarifa ambapo wanahabari walikuwepo. Kwa hiyo jeshi la polisi linatekeleza jukumu lake kiweledi, na waandishi wa habari walioko kwenye lile tukio walikuwa wanatekeleza jukumu lao kwa weledi wa kutafuta taarifa bila zuio kwenye kituo cha polisi. Hakuna sheria ambayo inazungumza hivyo, lakini tunaona jeshi la polisi lilitekeleza jukumu lake, waandishi wa habari hawakutekeleza jukumu lao, matokeo yake wakashikwa na kuwa miongoni mwa watu ambao wanatuhumiwa kwenye vitendo kama hivyo. Sasa nini mapendekezo yetu? Haya mapendekezo ni mapendekezo ya taasisi za kihabari na wanahabari wote kwa ujumla. Pendekezo la kwanza tunasema tunamwomba waziri wa mambo ya ndani, narudia tena, tunamwomba waziri wa mambo ya ndani kaka yetu Kangi Lugola na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro waingilie kati hali hii inayojitokeza kwa kutoa maagizo kwa jeshi la polisi kutambua uwepo wa waandishi wa habari wanapotekeleza majukumu yao. Tunaomba sana IGP na pamoja na waziri mwenye dhamana Kangi Lugola watoe maelekezo kwa jeshi la polisi kutambua uwepo wa waandishi wa habari wanapotekeleza majukumu yao. Hilo ni pendekezo la kwanza. Lakini pendekezo la pili tunasema jeshi la polisi liwalinde waandishi wa habari wanapopambana na utekelezaji wa majukumu yake, kwani habari hata kwenye machafuko inatafutwa. Ndugu zanguni, leo hii hata ukienda vitani wanaandishi wa habari wapo mstari wa mbele. Maana yake ni kutafuta taarifa na kuzipublish. Kwa hiyo jeshi la polisi lihakikishe linawalinda waandishi wa habari kwenye machafuko yoyote ambapo linafanya kazi na waandishi wanafanya kazi, liwalinde. Lakini pendekezo la tatu nasema jeshi la polisi liwaone waandishi wa habari ni sehemu ya wadau wa kusaidia uwepo wa amani na utulivu wa taifa hili na sio kujimilikisha utekelezaji wa majukumu. Majukumu lazima tuje tusaidiane. Jeshi la polisi linafanya kazi vizuri sana, lakini linapoteleza lazima tuseme. Kwa hiyo tunaomba kwamba lisijimilikishe ufanyaji wa kazi, liache na waandishi wa habari wafanye kazi. Waandishi hawa wanaweza wakalisaidia jeshi la polisi kwa kiasi kikubwa sana kuaddress issues za uhalifu. Lakini unapowadhibiti waandishi wa habari, jeshi la polisi peke yake haliwezi likaja likafanya kazi lenyewe kama lenyewe. Vile vile kuwe na semina elekezi kwa maafisa na askari wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na waandishi wa habari kupitishana kwenye majukumu ya vyombo hivi viwili. Nia yetu sisi ni kufanya kazi na jeshi letu la polisi, ambalo msingi mkubwa wa kuanzisha jeshi la polisi ni ulinzi wa raia na mali zake. Lakini vile vile tunasema waandishi kwa upande wao, na hili tunawafunda waandishi kwa upande wao kwamba wachukue tahadhari kwenye matukio yenye viashiria vya kuhatarisha aidha ufanyaji kazi wao kwa kupitia uhai wao na vifaa vyao, kwa kuwa na vikoti maalum, press jacket, ili angalau kuzuia madhara yasitokee mara kwa mara na kurahisisha, wanasema ile identification, utambuzi wa kwamba huyu ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo hili nalo tunawakumbusha waandishi wa habari na tunazikumbusha taasisi za kihabari kuwaandalia vikoti hivi waandishi wa habari. Lakini mwisho tunasema sisi kama taasisi za kihabari na wanahabari kwa ujumla nchini Tanzania kwamba msimamo wetu ni nini sasa baada ya haya kutokea, msimamo wetu ni nini? Hilo lazima tuje tufahamishane wote. Endapo jeshi la polisi litaendelea kuwakamata waandishi wanapotekeleza majukumu yao, waandishi wa habari nchini tutaacha kuandika habari zozote zinazotolewa au zinazohusiana na jeshi la polisi nchini. Hatutasita kufanya hivyo. Tutaacha kuandika habari za jeshi la polisi nchini.
Tunafahamu jeshi la polisi ni wadau wetu wakubwa, tunafanya nao kazi, wanafanya kazi vizuri mno. Sasa tufike sehemu kila mtu amtambue mwenzake na aheshimu. Kama haya hayatatekelezwa hapa juu, hatutajali ni mkoa wa Mwanza, hatutajali ni Dar es Salaam, hatutajali sijui ni wapi, tutasitisha kuandika habari hizo za jeshi la polisi. Tamko hili, ndugu wenzangu waandishi wa habari, limetolewa kwa ushirikiano wa taasisi zifuatazo: Chama cha Waandishi wa Habari wa kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu Tanzania OJADACT, Klabu ya Waandishi wa Habari ya mkoa wa Mwanza MPC, Umoja wa Kusaidiana Waandishi wa Habari mkoa wa Mwanza UKWAMA, na shirika la utoaji elimu ya kiraia na msaada wa kisheria la Silao. Kwa pamoja tumetoa tamko hili na mimi nimesoma tu kwa niaba.
Haya yametokea, si kwamba tumesahau matukio ya karibuni tena ambayo lilimtokea mwandishi mmoja wa, kama sikosei, ni Wapo Radio kule Uwanja wa Taifa, ambaye hawa hawa polisi walimkamata akiwa kazini, walimnyang'anya vifaa vyake vya kazi na kumpiga. Tuliona nafikiri katika mitandao ya kijamii walimpiga kama vile ni mwizi, lakini alikuwa anatekeleza majukumu yake ya kikazi. Jambo ambalo linajitokeza ni kwamba tuna imani sana jeshi la polisi, tuna imani nalo sana kwamba ni wadau wetu wazuri wa habari, lakini sasa kuna baadhi ya maafisa wa polisi, nasema ni baadhi kwa sababu sio kusudio la jeshi la polisi, hao wanageuza ufanyaji kazi wetu unakuwa kama uadui kwao. Wanafanya waandishi wa habari wanajiona wakifanya kazi kama sehemu ya wahalifu. Confidence ya kufanya kazi wakijua kwamba wanafanya kazi kwa misingi ya taratibu za kisheria, hasa kwa hii sheria ya access to information ambayo kila mwandishi anatakiwa aipate habari na vile vile aitoe, aichakate na kuitoa. Wanashindwa kwenda nayo sawa sawa kwa sababu wako katika misingi ya kufanya kazi kwa woga wa kukamatwa, kunyang'anywa vifaa vyao vya kazi na kuwekwa ndani. Haya mambo yataenda hivi mpaka lini? Ndio maana hizi taasisi zimekaa pamoja na nyinyi waandishi wa habari kwamba tuone, tufike mahali tuwaambie mamlaka za juu zaidi. Maana matukio haya yanatokea huko mikoani, mawilayani. Sasa tuwaambie, sisi tunataka tumwambie waziri wa mambo ya ndani, tumwambie mkuu wa jeshi la polisi kwamba tutakwenda namna hii mpaka lini? Au wao hawataki sisi tufanye nao kazi? Hatuwezi kufanya kazi ya kuitwa tu na wao kueleza yale wanayotaka wao yasemwe, yale mazuri ya kwao kwamba tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Tunataka vile vile na sisi kama wanahabari tutafute na habari zingine tuzitoe na wao wazitumie kutoka kwetu kama chanzo cha wao kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo ndugu wanahabari, tamko hili sisi kama MPC tunaliunga mkono kwa dhati na tunasikitishwa na haya yanayoendelea, na tunasema tutashirikiana pamoja tupige vita hii tabia ikome, isijirudie.
Labda nitoe maelezo ya nyongeza baada ya tamko letu kusomwa hapa kwamba kwa nini tamko hili tumelitoa leo. Cha kwanza, tukio limetokea tarehe 20, lakini tumelazimika kuitoa leo baada ya sisi binafsi pia kufanya uchunguzi mdogo kujiridhisha juu ya mazingira ya kukamatwa kwa waandishi wenzetu. Tusingeweza kutoa mapema kwa sababu ya mazingira yale, ili tujiridhishe, tujue nia, madhumuni na wenzetu walikuwa katika hali gani mpaka tukio hilo linatokea. Niwatoe tu shaka kwamba haina shaka wamekamatwa wakiwa wanatekeleza wajibu wao kama waandishi wa habari. Manake ieleweke, hatutoi tamko hili kupinga waandishi kukamatwa kama wanatenda uhalifu, no. Lakini tunapinga waandishi wa habari kukamatwa wakiwa katika wajibu wao wa kazi. Hilo ndio tunalopinga. Ni wazi kabisa kwamba waandishi wetu wamekamatwa wakiwa kazini, na hii inathibitishwa na mawasiliano yetu na mkuu wa upelelezi mkoa wa Mwanza, RCO Faustine Mafwele, ambaye mwenyewe kwa tamko lake alikiri kwamba aliagiza waandishi hao wakamatwe kwa sababu ya kumpiga picha. Sasa tufike mahali, hebu tuulizane, kuna kosa gani kubwa la jinai kumpiga picha RCO akizungumza na wananchi ambao wamevamia kituo cha polisi akiwaambia watawanyike eneo lile? Ni kosa gani? Hii yote inadhihirisha kabisa kwamba waandishi wetu wamekamatwa wakiwa wanatekeleza wajibu wao na si kama wahalifu. Lakini haitoshi, Wakati tunawasiliana na RPC mwenyewe amediriki kutueleza kwamba eti hao waandishi wamekamatwa kwa sababu walikuwa wanapita kuwataarifu wananchi wakusanyike kwenye kituo cha polisi. Hivi huyu mwandishi ana mdomo gani mpana wa kualika wananchi zaidi ya 500 kurundikana kwenye kituo cha polisi? Tunalaani hatua hii ya jeshi la polisi kuwakamata waandishi wa habari wakiwa wakitekeleza wajibu wao wakiwa kazini. Sio hatua njema na yenye afya kwa utendaji wa waandishi wa habari na jeshi la polisi, kwa sababu kama walivyoeleza na tamko letu lilivyoeleza, waandishi wa habari ni wadau wa jeshi la polisi na wapo kusaidia kufikisha taarifa kwa wananchi juu ya utendaji mzuri wa jeshi la polisi, lakini pia kukosoa pale ambapo jeshi la polisi linaweza kukiuka wajibu wake. Sasa tunaomba kama tamko letu lilivyosema, jeshi la polisi lichukulie tamko letu kwa uzito mkubwa, na wala isieleweke kwamba tunatangaza uadui na jeshi la polisi, ila tutalazimika kutangaza uadui huo iwapo watendaji wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, jeshi la polisi taifa, kama hawataweza kuangalia utendaji wao ambao unaingilia uhuru wetu wa kupata habari. Tumesema katika tamko letu kwamba iwapo jeshi la polisi halitaangalia namna bora ya kufanya kazi na waandishi wa habari walioko kazini, basi tunafikiria kutangaza kuwa na mgogoro wa jeshi na polisi na kusitisha uandikaji wa taarifa za jeshi la polisi mpaka pale itakaporidhishwa kwamba sasa jeshi la polisi limerudi kwenye wajibu wake na linathamini waandishi wa habari wakiwa kwenye utendaji wao wa kazi. Kwa mimi nichukue tu nafasi hii kuwaomba viongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza na taifa, Afande IGP Sirro na RPC Jumanne Muliro na maafisa wote wa jeshi la polisi waone kwamba waandishi wa habari wanapokuwa kazini wana haki na wajibu wa kufanya kazi kama ambavyo polisi wanafanya kazi zao na hawazuiliwi na waandishi. Kwa tuwaombe jeshi la polisi waangalie uwezekano wa kuwaelekeza maafisa wao wa polisi kutambua waandishi wa habari wanapokuwa kazini. Lakini kama ambavyo tamko letu limesema kwamba pia na sisi waandishi wa habari tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunapokuwa kwenye mazingira hatarishi kama hayo yenye vurugu, tuwe katika hatua ambayo inaweza kuwawezesha polisi kututambua kwa urahisi. Kwanza kuvaa vile vikoti, lakini kuning'iniza vitambulisho vyetu shingoni ili kuwafanya polisi waweze kutuona kwa urahisi. Kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi, sisi tuko tayari kutoa semina kwa maafisa wa polisi waweze kutambua wajibu wetu tunapokuwa kazini na kuwaelekeza namna bora ya kudili na waandishi wa habari wanapokuwa kazini ili kuepusha hii migongano. Lakini kama watataka, tuko tayari kutoa semina kwao kuwaelekeza sisi tunafanyaje kazi na namna gani bora ya kushirikiana na sisi katika utekelezaji wa majukumu yao. Lakini la mwisho nimalizie tu kwa kusema kaka yangu RPC Jumanne Muliro ambaye ametamka bayana kwamba ameanza vizuri kazi mkoa wa Mwanza kwa kuwakamata waandishi wa habari, nadhani unahitaji kwenda shule ya kujifunza zaidi mahusiano na wadau wa jeshi la polisi. Hii si kauli yenye afya kwa utendaji kazi wa jeshi la polisi ambao linawategemea waandishi. Maana ni jeshi la polisi wakikamata bunduki wanatuita sisi waandishi wa habari kuja kutoa taarifa. Jeshi la polisi wakikamata lita za gongo wanatuita sisi waandishi wa habari kutoa taarifa. Ni jeshi la polisi hili hili ambalo likikamata wahalifu mbalimbali wanatutegemea sisi waandishi wa habari kufikisha taarifa zao kwa jamii. Leo unaposema umeanza vyema kwa kukamata waandishi wa habari ambao hawana kosa lolote, maskini ya Mungu, unasema umeanza vizuri, maana yake nini? Usivunje daraja la mawasiliano baina ya waandishi wa habari na jeshi la polisi. Na kuomba kakaangu RPC Jumanne Muliro, usivunje daraja la mahusiano mema ya waandishi wa habari na jeshi la polisi. Tuko tayari kushirikiana na wewe kuhakikisha unafanya kazi vyema katika mkoa huu wa Mwanza, kwa sababu Mwanza ikiwa na amani, wanaoneemeka na amani hii pia ni pamoja na waandishi wa habari.